Ndiyo.
Lakini Simba wao wamepewa alama 3 na mabao 3. Kwa hiyo ni kwenye ligi ya soka kwa upande wa wanawake. Sasa leo hii ni Jumatatu, Jumatatu ambayo ukipita kwenye peji ya mwanetu moja hivi leo hii yeye tangu jana ile yeye ana posti yupo anakula kula bata anajivunja vunja.
Nani huyo?
Sema Edi ananiangalia sana. Wanetu anajivunja sana. So unajua kuna mwanamama mmoja hivi kutokea pale nchini Uingereza ambaye ni mwanamke wa kwanza, yani inawezekana ni mwanamke wa kwanza kupata nafasi ya kuwa waziri mkuu. Walikuwa wanapenda kumuita Iron Lady. Alisema kwamba nipatie picha ya rafiki yako nikutajie tabia zake.
Oho.
Kwa mfano ukipewa picha ya Brown Brown unaweza ukawa una determine tabia yake ikoje. Yaani ukimwangalia tunajua huyu mwanetu
Ni muongo sana.
Sasa hivi ndivyo ambavyo unaweza ukawa unaichukua picha ya Neymar Santos Jr, mmoja wa wachezaji ambao watu wengi wakiangalia tu picha yake na muonekano wake wanaona mwanetu ni mlabata wa Tabata.
Oho.
Kwamba huyu jamaa yetu mbona bata nyingi. Na yawezekana kwenye misimu 7 mfululizo tangu jamaa yetu ameelekea kwenye soka la pale barani Ulaya, tangu ametokea kule Brazili, kwenye mechi ambazo zinakuaga ni muhimu huwa anaenda kukosekana, ikiwa ni pamoja na mwaka 2015 tunavyoelekea kwenye Februari kama hii mwanetu alikosekana kwa sababu alikuwa anatumikia adhabu. 2016 ilikuwa hivyo hivyo, 2017 alikuwa na Angel, 18 alikuwa na Angel, 19 alikuwa na Angel, 2021 Angel, 2022 Angel, 2023 Angel na mwaka huu ana Angel. Ana majeruhi yani kifupi. Sije Brown akauliza Angel ndo nini?
Usinipe mtihani nirudie hilo neno.
Ana majeraha.
Sasa jamaa yetu ishi kubwa huwa inaelezwa kwamba huwa ni maandalizi ya bidei ya dada yake, ambayo dada yake kazaliwa tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 1996, Rafaela.
Nitaharibu mambo.
Sasa hawa watu wawili wameshibana sana. Wameshibana kwa sababu hata kwenye uzao wa familia yao wamefuatana.
Oh.
Okay.
Moja kazaliwa mwezi wa 3, moja kazaliwa mwezi wa 2. Na watu wengi wanaamini kwamba muda ambao dunia ilikuwa inamsubiri Neymar aje afute ule utawala wa Cristiano Ronaldo na Messi, ndio muda ambao Neymar alichagua kula bata. Kukosekana kwenye michezo muhimu kama ile unakuta PSG ana game ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, mwanetu ana Angel amejivunja. Sasa sisi tunakwambia kwamba muda ambao Neymar anajiandaa kuelekea kwenye bidei ya dada yake hiyo tarehe 11, leo hii ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo inawezekana pia moja issue ambayo wanapelekea awai kujivunja Februari ni pamoja na siku kama ya leo awe ana celebrate. Ndio maana ukienda kwenye peji yake muda huu anakwambia happiness na washikaji. Uko wa Saudi nyie mtajua wenyewe, mimi nipo nakula maisha. Leo hii mimi nimezaliwa 92, kama vikombe nishachukua, huo utawala wa Messi na Ronaldo nimeshindwa kuuzika, acheni ni celebrate.
Wale watoto wanapata mafanikio wakiwa na umri mdogo mno. Kwa hiyo mambo ya kitoto yanakuwa mengi mengi.
Shida yawezekana sio mafanikio wakiwa na umri mdogo. Shida ni kwamba Brazili wasukuma ndinga wengi wanatokea kwenye maisha fulani hivi. Kwa hiyo ukishafika muda wa bata, vunja vyuku.
Ah, okay.
Sisi tunakwambia kwamba wewe mwanetu ambaye unajitafuta tafuta, usione huruma bwana kujivunja kuelekea mpanga kipengele, kama ambavyo
Yeah.
Hatari sana.
Neymar amejivunja, anaanzia kwenye bidii yake mpaka dada yake, afu anakula maisha.
Noma kabisa.
Kwani wewe ukijivunja kwa tajiri wako hiyo tarehe 17 uende mpanga kipengele atakufukuza kazi.
Na mbaya zaidi ni weekend kaka.
Ni weekend eh.
Weekend.
Yeah.
Sasa unajua wale jamaa wa tarehe 14 ikoje? Ile tarehe 14 ipo busy.
Ah, ile bana achana nayo kabisa ile.
Alafu kuna wale wanetu ambao wanasoma soma, si ndio UE zinaanza hapo hapo.
Woo! Ukumbusha kitu kizuri sana na wewe leo Kibe jamani.
We kwa wale wanaosoma soma.
Mm.